Mhusika Mashaka anaona dhiki nyingi. Kwa hivyo unasema dhiki, alafu unaniambia ukurasa, jinsi ambavyo tulisema jana, ndio tujikumbushe. Ndio Charity?
Ukurasa alipozaliwa mamake alimweleza Mashaka anapoamka
Wakati alikuwa anamkopoa anajifungua. Haya, tusomee hapo.
Kurasa 72.
72.
Aya ya 5. Nikaambiwa Mamtumwa ndiye mama yangu mzazi. Ni yeye aliyepiga jeki kunikopoa mimi Mashaka. Lakini maskini hata baada ya kunikopoa hakusalimika na mama. Kifafa cha uzazi kilimpiga daktari akaanguka chini mauti.
Haya, vizuri. Mwingine?
Babake alishindwa kuvumilia.
Babake alishindwa babake Mashaka au mumewe Mamtumwa alishindwa kufanya nini? Kuvumilia upweke wa kuachwa na mkewe, vile vile akafa.
Kurasa 72.
72, hiyo haya ya kwanza soma.
Baba naye aliposhindwa kuvumilia upweke alisalimu amri, akamfuata nyuma mkewe.
Wakazikwa pamoja kwa majina yao, si ndio? Haya, Mashaka na Mary, ukurasa
73.
73.
Binti Kidege alipoaga.
Kwa hivyo Binti Kidebe aliaga wakati Mashaka alikamilisha chumba cha 8 au darasa la 8. Pia ni mashaka mengine ambaye mhusika anapitia. Naam.
72.
72.
Binti Kidege naye alihitaji kulelewa.
Vizuri. Haya, tusomee 72 haya ya pili, si ndio? Ama ni ile aha.
Mwanangu Binti Kidege naye alihitaji kulelewa. Daima alilalamika miguu ilitoa harufu ilipoingia nao kaburini.
Kwa hivyo pia Binti Kidembe ambaye alimchukua kama mzazi mlezi alihitaji kufanya nini? Kulelewa pia, kwa sababu alilalamika kila uchao kuhusu miguu yake. Naam, Esther.
Mashaka alifungishwa ndoa ya lazima.
Alifungishwa ndoa ya lazima, ndoa ya mkeka. Ukurasa
73.
ukurasa 73.
Kumbe ndio nafungishwa ndoa hivi, ndoa ya mkeka. Sekunde moja tu ikabadilisha kila kitu. Mimi na Waridi tukawa sasa mtu na mamchanjo wake.
Ile haya ya tatu pale wakafungishwa ndoa ya mkeka na mzee Rubea akiwa na Shehe Mwenye Mvua. Brian,
Masharti ya kufanya kazi na kazi nyingi zaidi.
masharti ya kufanya kazi. Aha, kufanya kazi nyingi ili kujikimu. Ukurasa.
11. Sehemu nyingi nyumbani na kulinganisha chumba kwenye
Ndoto ya Mashaka imeanza ukurasa 70. Uko mbali sana. Faith, ulikuwa unataka kusema nini?
Walikuwa na Mashaka na Waridi walikuwa wanaishi katika chumba
Walikuwa
wanaishi katika chumba
wanaishi katika chumba kimoja na ni familia kubwa. Ukurasa
74.
74, tusomee. Ni ile haya ya mwisho hapo, si ndio? 74. Aha.
Chumba chetu ni cha watu tano, kiko ndani ya nyumba moja iliyoko Tandale, Matumbo, eneo la Uswahilini au Uswazi. Maneno ya vijana.
Ilikuwa familia kubwa ya watu 9, lakini waliishi katika chumba kimoja. Au ni Mashaka. Naam.
74.
74.
Ujenzi wake ulianza usio na mpangilio nadhifu. Chumba chetu, kwa mfano, kimekumbatiana na choo cha jirani.
Kwa hivyo chumba kile chao kimoja kilikuwa kimekumbatiana karibu na choo cha jirani ambacho kilikuwa kinatoa harufu, si ndio? Aha. Naam, uliza.
Kurasa 70.
75.
Aya ya kwanza.
7.
Mstari wa 7.
Inayosema kuwa hapo karibu pia kipindi ndicho kipua cha manufaa kwa kuwa kuna majira na nyakati ambayo si jogoo kuwekwa na karatasi au choo pakati tunavyopenda kuita. Haja zetu zote kubwa na ndogo kwa watoto wetu huzidi sisi wakubwa huhitaji ambalo katika jamii. Hivyo kuna
Oh, hayo ni mashaka mengine, kwa sababu jambo la kwanza kuna mashaka mawili ambayo umezungumzia sehemu hile. Kwanza kuna wakati wa mvua, wakati mfereji, si ndio? Mfereji wa China wa maji machafu unapofurika, si ndio? Wakati wa mvua na uko pale karibu na kwao, na pia pale kuna wakati huo wanahitajika kutumia choo cha plastiki, si ndio? Kwenye karatasi ya plastiki ndio wanaenda choo hapo, kisha wanatupa, si ndio? Hayo ni mashaka mawili vizuri.
Mashaka ya kulipwa mshahara duni.
Kulipwa mshahara duni, ukurasa 76, tusomee ile haya ya pili.
Hakikuwa rahisi kwa ukimgumu mwingi. Mshahara wenyewe ni mkia wa mbuzi.
Mshahara ulikuwa mkia wa mbuzi ulikuwa mdogo. Haya, Masi.
Mashaka ya kuachwa na mkewe Waridi.
Vizuri. Mashaka kuachwa na mkewe Waridi, alipotelea na watoto wasijulikane. Akawa mtoro.
76.
76.
Siku moja lakini nilishangaa nilipokuwa kazini, Waridi sikumkuta mle chumbani mwake. Sikuona bibi ya mtu, sikumwona yeye wala watoto wake. Wamekwenda wapi watu hawa? Nilijiuliza, lakini jibu sikuona. Nilisubiri sana, hawakutokea. Waridi mwenyewe hakumuona. Niliendelea tu kuwasaka lakini wapi. Juhudi zangu za kuwasaka mke na watoto wa mtu mpaka mamba hatimaye na siku tu alirudi.
Ile aya ya 4 hapo 76. Waridi anamwacha pamoja na watoto, si ndio?
Mashaka ya kufanya kazi nyingi.
Anafanya kazi nyingi kujikimu, ama anafanya kazi ya vibarua, si ndio?
Ndiyo.
Aya, ukurasa 72.
72. Nilipaparamka nikaanza kusukuma huku na huku. Nilijitahidi kutafuta kazi nilivyoviweza. Pengine nilichuna karafuu kwa kazi ya kibarua. Pengine niling'ang'ania mtu nazi. Pengine nilienda pwani kurambaza au kuokota kombe na chana. Pengine nilimsaidia mtu kijakazi chake mkono, kufyeka majani usoni pa nyumba yake, kuyachanja kuni magogo yake na hata kufua na kupiga pasi nguo zake. Kuna siku nilizochuma mabungo au zambarau au chocha au hata tui kuuza. Nilichoambulia nilikipeleka nyumbani kutusaidia, mimi na mama.
Biti Kidebe. Kwa hivyo alifanya vijikazi ili aweze kujikimu yeye na mamake Biti Kidebe. Na ni ukurasa 72, haya hiyo ya tatu. Naam.
Mashaka ya kulala chini kwenye mbacha.
Mashaka ndiye analala kwenye mbacha ama ni watoto wale wa kike walala kwenye ukurasa
76.
76. Tusomee.
Aidha, chumba hicho hakikuwa na vitu vingi. Kwanza tungelilalia nini? Mshahara wenyewe mkia wa mbuzi. Na pili, tungekaa wapi? Na sisi je, tungejifanyia wapi? Hakikuwa na meza wala kiti. Hakikuwa na kitanda wala godoro. Mke wangu akilalia mayowe na wale wa kike chini kwenye mbacha.
Watoto wale wa kike walikuwa wanalala chini kwenye mbacha. Brian, hoja yako ndio hiyo. Haya, tuendelee kuzungumzia kuhusu mashaka. Swali hili linakuwa wakati wote na alama ngapi? Alama 20. Kwa hivyo vile vile tulisema vile vile walikuwa tulianza na kuzungumzia kuhusu waliishi chumba kimoja na watoto wao 7. Kwa hivyo watoto wale 7 ambao walikuwa nao hawakuweza kuwagharimu. Watoto 7 wametajwa ukurasa 73. 73.
Umepata pale 73 tumetajiwa walikuwa na watoto 7. Alikuwa anasema isipokuwa mimi, 73. Anasema mimi na Waridi, kisha kulikuwa na wengine 7. Ilikuwa 75. Ile haya ya mwisho, ukiacha hayo chumba chetu hakikutosha tena. Baada ya mimi na Waridi kuna wengine ngapi? 7. Kwa hivyo walikuwa na watoto 7. Vile vile Mashaka alijawa na upweke na ukiwa. Hayo ni mashaka mengine, alijawa na upweke na ukiwa, ukurasa 77. 77. Ile haya ya pili kutoka chini. Hali hii ya utengano ilizidi kunipa unyonge na kuninyongonyeza. Ilikuwa kama ndege katika tundu, tena bila chakula wala maji, si ndio? Kwa hivyo tunaona pale Mashaka alikuwa na upweke na ukiwa baada ya kuachwa na Waridi. Pia tunaona kuna wakati alikuwa ameota kama Waridi amekuja akarudi na wakaanza kuwa na maisha mazuri, si ndio? Alafu akapata ilikuwa tu ni nini? Ndoto, si ndio? Ilikuwa ndoto. Mashaka nilijiona nimezaliwa upya katika kizazi, nimo na Waridi, ukurasa 82. 82, hiyo haya ya kwanza hapo. Sentensi ya pili, katika mazingira hayo mapya hata mimi Mashaka nilijiona nimezaliwa upya katika kizazi kipya. Humo nimo na Waridi mke wangu na kipenzi cha moyo wangu. Si unaona sasa? Alafu baadaye ndio akafanya nini? Akaamka. Kwa hivyo hayo alikuwa mashaka. Unaona ni kama maisha yako yamepata afueni, kisha anafanya nini? Unapata tu ni ndoto. Kwa sababu tulikuwa tunaeleza mtiririko kutoka jana, tunazungumzia kuhusu wasakatonge. Si unaona wasakatonge? Wasakatonge ni watu ambao ni wachochole, wale ambao ni maskini. Wamejaribu kujitetea mara ya kwanza hawakusikilizwa, si ndio? Mara ya pili wakapiga kelele zaidi, ndio wakaweza kufanya nini? Kusikilizwa na mambo yakageuka. Ndio sasa tunaona sasa naye Mashaka akiwa katika wale wasakatonge, anaona Waridi ni kama amefanya nini? Amerudi, lakini mwisho anagundua hajarudi. Ukiulizwa kueleza ufaafu wa anwani hii, utaorodhesha mashaka yote, si ndio? Kwa sababu unaonyeshwa ufaafu wa anwani ni anwani hii inafaa kwa nini, si ndio? Au kwa nini anwani hii inafaa kwa sababu ya gani ya kuoana na yale yako katika nini, katika hadithi yenyewe. Yaani ukiangalia hadithi, ukisoma hadithi, je, hadithi hiyo, anwani hiyo inafaa kuwa ya hadithi hiyo kwa namna gani inafaa kuwa? Si inafaa? Kwa sababu pale tumeona nini? Mashaka. Tumeambiwa ndoto ya mashaka, si ni yote pale kwenye hadithi ni mashaka, wanapitia mashaka. Kwa hivyo unaeleza yale mashaka tumetaja yote, na mashaka hayo yanapaswa kufika 20. Jiulize tumedondoa ngapi? Vile vile katika dhamira ya mwandishi, mwandishi ananuia kutufunza kitu gani? Kwanza anadhamiria kutuonyesha jinsi jamii imegawika katika matabaka mawili makuu, si ndio? Kuna tabaka la matajiri na maskini. Kwa mfano, tabaka la matajiri limewakilishwa na mzee Rubea, si ndio? Ambaye hawezi kustahimili mtoto wake Waridi kuolewa na mtu maskini hadi wanaondoka wanakwenda wapi? Yemeni. Na watu ambao ni maskini kama nani? Mashaka na Biti Kidebe, si ndio? Vile vile mwandishi analenga kuonyesha jinsi watu wa tabaka la juu huwatenga watu wa tabaka la chini. Tumezungumzia hiyo kuhusu mzee Rubea, anachukua familia yake na wanarudi Yemeni. Ndugu yake Waridi alikuwa anaitwa nani wa kiume? Manase, ukurasa 73. Mzee Rubea, hiyo haya ya baada ya vinyota.
Mzee Rubea alifuatiwa na Shehe Mwenye Mvua. Waliobaki walikuwa Mansuri, kakake Waridi, na Idi rafiki yake kakake. Kwa hivyo kakake Waridi anaitwa nani? Mansuri. Na rafiki ya kakake anaitwa nani? Idi. Aha. Muhimu pale ni mwandishi anadhamiria kuonyesha jinsi mapenzi huota bila ya kuweka ubaguzi wa kitabaka. Watu wanaweza kupendana licha ya kuwa wametoka katika matabaka tofauti. Licha ya kuwa huyu ni tajiri na mwingine ni maskini, wanaweza kufanya nini? Kuwa na mapenzi. Na ni ukurasa huo huo 73. Hiyo haya baada ya vinyota. Sikiliza. Siku zilijumuika zikawa majuma, majuma yakaungana kuunda miezi na miezi ikaunda miaka. Nakumbuka siku moja, siku hiyo hatuna hili wala lile, tulikuwa ndani tukipiga ngumzo, mimi na Waridi. Si unajua tena mambo ya utoto. Mimi ilikuwa barobaro zima na Waridi mwanamwari. Sasa unajua walikuwa pale kwenye chumba, si ndio? Sasa ndio mzazi akaona imeendelea sana. Kuna mahali pengine wametajwa tena wakiwa pamoja kabla ya kuoana, Mashaka na Waridi. Hapo tu ndio wanaosha wakiwa pamoja. Kwa hivyo kwa sababu huyu mzee Rubea alikuwa anaona kila wakati wakiwa pamoja, akawafungisha ndoa ya nini? Ya lazima. Si ni sawa? Haya. Vile vile mwandishi alitaka kuonyesha jinsi baadhi ya watu katika jamii huishi katika ndoto na matamanio mengi katika maisha yao. Anataka kuonyesha jinsi watu wako katika tu ndoto na wanatamani mambo kama vile Mashaka alikuwa anatamani, si ndio? Maisha mazuri. Fungua ukurasa huo ambapo tunaonyeshwa alikuwa anatamani maisha mazuri na alikuwa anasema angekuwa na yale maisha mazuri angeacha na nani? Na mkewe Waridi, si ndio? Tusomee sehemu hiyo
Kurasa 77.
77. Haya ya mwisho.
Niliwaza mengi zaidi, nikawazia laiti ningekuwa na maisha mazuri, mambo yote yangekuwa mazuri. Kwanza, Waridi mke wangu angeniheshimu. Asingekuwa na wazo la kunikimbia na kuniachia ukiwa nilio nao leo.
Endelea.
Ningekuwa na fedha za kumfurahisha yeye na watoto wangu. Ningeweza kumzima ukiwa ukitokea kwa kuutengenezea rukia. Bila shaka ningekuwa mwanamume wa kukata na shoka.
Haya, vizuri sana. Si hapo alikuwa na matamanio na pia aliota ndoto, si ndio? Nikaona fikira za nafsi yangu zinaenda na zile za moyo wangu uliokwisha tamauka. Nikazaliwa kichanga, nikawa mtoto koroto, kisha nikakuwa na kuota ndoto. Aha, akaanza kuota ndoto. Sehemu hiyo ametaja tu kuota ndoto, lakini ndoto tunaiona pale mwishoni, si ndio? Kuhusu kule ukurasa 82 wakati alikuwa ameota akiwa katika ufanisi. Tukiangalia maudhui, tunaanza na maudhui ya umaskini. Unaniambia umaskini uko wapi? Unatajia ukurasa. Tuanze na umaskini, ukurasa 72. Mwanzo Kibiti Kidebe hakuweza kumlea Mashaka vizuri kwa kusongwa na umaskini, si ndio? Ilibidi Mashaka kwenda vibarua ili apate riziki. Tulisomewa hapo 72, tukaambiwa anafanya kazi kama kuchuma karafuu, kumwangulia mtu nazi. Pia umaskini mwingine unaonekana Mashaka alipomuoa Waridi, waliishi kwa umaskini mwingi sana, kwa sababu waliishi katika chumba kimoja kwa miaka mingi katika mandhari chafu. Tumesoma ukurasa 74. 74, chumba chetu cha kupanga kiko ndani. Kwanza hata ukianza baada ya vinyota tu, tangu tuoane maisha yetu hayakuwa murwa. Ilikuwa kama vile ndoa yetu ilisimbika, ikaingia nuhusi moja kwa moja, miaka nenda miaka rudi, ilituchua katika chumba kile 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 ambacho kuta zake zilishuhudia kwa macho ndoa yetu ikifungwa. Bado tunaishi humu. Sasa ndio anaeleza jinsi ambavyo chumba chao kimoja karibu kuna choo, si ndio? Huo ni umaskini. Aya, vile vile walipolala wasichana walifinyana na mama yao kijumbani hicho, na wavulana waliombewa kwa jirani yao cha kupewa, si ndio? Ukurasa 75 pale chini, ile haya ya mwisho hapo, sentensi ya tatu katika hiyo haya, ama ni sentensi ya nne, samahani.
Usiku binti zetu walibanana na mama yao kwenye kijumba chetu. Huo ni umaskini. Wavulana walilala jikoni kama nyau, jikoni kwa cha kupewa jirani yangu. Alinikubalia walale kwake baada ya kumpigia goti anifanye nini? Anisaidie. Huo ni umaskini. Pia Mashaka hakuwa na pesa za kununua vitu kadha wa kadha nyumbani humo, si ndio? Tunatajiwa hayo wapi? 76. Ile haya ya pili pale, si ndio? Aidha chumba hicho hakikuwa na vitu vingi. Kwanza tungevinunulia nini? Mshahara wenyewe mkia wa mbuzi. Na pili, vingekaa wapi? Na sisi je, tungechutamia wapi? Hakikuwa na meza wala kiti. Kwa hivyo huo pia ni umaskini. Mashaka anasema kuwa wakati wa msimu wa mvua ukifika, hilo paa la madebe umwaga michirizi ya maji, ukurasa 76. Hiyo haya kabla ya vinyota, hiyo haya ya tatu, vitu haba. Vitu haba vilivyokuwemo ni vyombo vya maji na vya kupikia, na hata meko yenyewe yalikuwa nje. Ndani tulipikia siku za mvua tu, ambapo jiko lenyewe liliweka juu ya kinu. Chungu kilichoinjikwa kiliwekewa chano kwa juu kwa minajili ya kupambana na bubujiko wa maji kutoka puani. Sentensi ya mwisho katika haya hiyo ya tatu ndio inaonyesha umaskini, yaani inaonyesha kuwa Mashaka anasema kuwa wakati wa msimu wa mvua ukifika, hilo paa la madebe umwaga michirizi ya maji, si ndio? Ama kuna mahali kwingine umeona? Cyrus, amka, nenda kanawe uso. Mkuu naomba nenda kapatana na sijui hata nitakwambia nini, ni kwa sababu tu mnaenda kuomba sasa hivi. Vile vile Wasakatonge waliathirika mno na umaskini kiasi cha kutaka wafe, kurasa 80. Pia kuna umaskini hapo Wasakatonge, yani maskini pia wanasema hapo, si ni haya hiyo ya tatu. Kama vile kelele hizo hazikutosha, wanyengo hao walionea mabango yenye maneno hayo hayo, tunataka tufanye nini? Tufe, bora tufe, yaliandikwa kwa wino mwekundu uliokolezwa. Kwa sababu ya umaskini walitaka kufa, ukurasa huo 80. Huo ni umaskini. Pia kuna maudhui ya mazingira chafu. Mazingira walimoishi kina Mashaka yalikuwa duni sana. Chumba walimoishi kilikaribiana na choo cha nini? Cha jirani, na harufu yote kutoka chini iliwafikia chumbani humo. Andika hapo, hayo ni mazingira chafu, ni maudhui ya mazingira chafu 74. Hapo hapo 74 ukienda hadi 75 tunaona mazingira machafu, wakati upande mwingine kulikuwa na mfereji wa maji machafu. Na mfereji tumeelezwa mfereji. Aha. Na tunaelezwa pia ndio uone mazingira zaidi machafu ni mvua iliponyesha mfereji huo ulifurika kote na kunajaa harufu ya mvundo mbaya. Tusomee hapo 75 sehemu kumeandikwa huo uvundo. Tuko 75.
Mbali na kubeba uchafu wa kila siku, mfereji huo huongeza mzigo wa matapishi ya vyoo. Hapo tena huwa apewaye ndiye azogewe. Tulipulizie uvundo huo, hata mzoga utadumu. Sisi huomba dua lakini mfereji wa vyoo usifurike.
Vizuri. Haya, pia mazingira machafu ni wakazi wa mandhari haya walitumia vifuko au karatasi za plastiki kufanyia haja ndogo na kubwa, kisha wakatupa nje. Haya yote ni ishara ya machafu. Tusomee hapo hapo 75.
Haja zetu zote, kubwa na ndogo, kwa watoto wetu na sisi watu wakubwa tulifanya ndani ya karatasi za plastiki, na muda si muda kwenye giza na ukungu tutasikia wa mtu katupa karatasi yake nje.